Kaka yangu Sabaya, karibu uraiani. Kwako na familia ilikuwa ni vita ya uhuru. Kwetu ni jicho na sauti tofauti zilizopishana kukujadili. Karibu uraiani tena. Fika nyumbani ukisoma kila bango la maendeleo ya mama huko barabarani. Njoo ujifunze upya kuwa chozi la mnyonge Mungu analifuta kwa ghadhabu za aliyesababisha. Wanasema ni kheri uwe mfano na sio funzo kwa wengine. Kwa ajili yako labda sasa tutaelewa vyeo ni nyadhifa, vipo kwetu kama kiwakilishi cha wengi waliopo nyuma yetu na sio kuwaonea. Labda sasa tutafahamu ni pombe inayotengenezwa kwa ajili ya kutufanya tulewe na sio madaraka. Kweli tumejifunza vingi, hata kuchagua wapenzi wa kweli wanaoweza kutusubiri uraiani bila kujua tutafungwa muda gani. Tumejifunza pia kutomtegemea mwanadamu kwa sababu nyakati hupita ila Mungu yupo siku zote. Tumejifunza kuhusu sheria kuwa ni msumeno usioangalia cheo wala nafasi ya mtu, hivyo tusijisahau. Huku ulipotuacha wanyonge, tusioweza kutishia amani yoyote wala kusababisha machozi kwenye familia zisizotuhusu. Karibu njia nondo, huku kwa watu waliokupenda na kujutia yote yaliyokutokea bila kujali ikiwa unastahili au la. Huku kwenye second chance inayomaanisha onyo la usirudie tena. Sasa utapata nafasi ya kusoma mengi, bila shaka utasikia sauti hii kwa uhuru kabisa. Naitwa Khan Mzaramo kutoka Kimanzichana. Ndio, kama vijana kupitia wewe tumejifunza vingi mno kuhusu maisha. Kila hatua yako ilikuwa na maana ya shule kwa sisi tuliochagua kufunzwa na pigo la wengine. Siasa ni mchezo mchafu. Kila kinachotokea kina malengo na manufaa kwa baadhi ya watu. Tuwe makini, tusitumike kwa maslahi ya wengine. Karibu uraiani mwanangu. Sisi tuliosoma Cuba tunakwenda pole pole na maisha.